Get to the news, Lulu.
Naam, kwa sasa niweze kupasha mtazamaji ambapo siku hii ya leo kesi inayotaka kusitishwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 imeendelea katika mahakama kuu nchini hii leo, na walalamishi wakiongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah wamelitaka jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hii kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo kwa kuwa inakiuka sheria. Hata hivyo, wanaopinga ombi hili wakiongozwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai wameelezea mahakama kwamba ufadhili na utekelezaji wa shughuli za serikali utaathirika mno endapo sheria hiyo ya ushuru itatupiliwa mbali.
I also submit that any bill touching on the Bill of Rights must be considered by both houses of Parliament, because even the county governments are subject to the Bill of Rights. Taxation affects property rights. It's also an administrative action under Article 47 and Article 40 respectively.
So this matter is non-justiciable. It is not a justiciable matter. It does not raise legal issues. It raises policy preference issues. Those policy preference issues do not belong here because we have a government that is governed by a constitution that demarcates the separation of powers.
That we leave now.
KK, you are preaching to the converted.